Taarifa hizi ambazo zimetoka za mchezaji wa Simba Sports Club Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, kwamba amekubali mwenyewe kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Hizi ni taarifa ambazo zinasambaa sana sasa hivi. Vipi hizi zina ukweli gani?
Naweza nikasema kwamba taarifa hizi ni kweli, zipo rumors hizi za kwamba Mwamba Lusaka anataka kuondoka Simba kusukana. Ukiangalia kwa msimu huu na kwa kipindi hichi Clatous Chota Chama unaona kama ambaye ile performance yake ambayo watu walitegemea, naona ilikuwa ni well performance, afu baadaye ikaja ikashuka. Kwa sababu gani? Nikiangalia mechi hizi tatu ambazo zilizopita, kati ya Wydad Casablanca na hii mechi ambayo walicheza juzi na Azam FC na ile ya mara kwanza ya Wydad Casablanca, unaona kabisa hapa kuna katika ile performance ya Clatous Chota Chama ime decrease. Kwa hiyo kama ile performance ya Clatous Chama ime decrease, unaona kabisa kwamba Chama ule uchezaji wake ambao watu waliozoea sio. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya Wydad ya kwanza alicheza, performance lake haikuwa well performance haikuwa kubwa sana. Na ukiangalia pia katika mechi ya Wydad ambayo tulirudiana nao pia haikuwa well performance sana. Na ukiangalia pia performance ambayo alicheza juzi dhidi ya Azam FC pia haikuwa well performance. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaona kabisa Mwamba Lusaka, tuseme age imeenda, lakini kwamba kidogo nacho kiwango kinazidi kunini ku decrease. Kwa hiyo zipo ambazo fununu katika uongozi wa Simba, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Simba matarajio yao yameanguka kwa sababu ambition yao ilikuwa kwamba wakikosa hiyo klabu bingwa kuingia hata nusu finali, waweze kunini kuchukua hiyo kombe la shirikisho ambao ni ikimaanisha Azam Federation Cup. Nalo hivyo ukiangalia mechi ya juzi wamepoteza kwa mikwaju 2-1. Kwa hiyo ukiangalia pia performance ya Clatous Chota Chama haikuridhisha. Ilifika time mpaka mashabiki wenyewe sasa wanaanza kugomba kwa sababu Chama huwa mara nyingi ni kipenzi cha mashabiki kama unavyojua, na ni mara nyingi alijitahidi sana kuivusha Simba katika hatua hizi ambazo zile hatarishi, lakini ukiangalia kwa wakati huu naona kwamba msaada wake haukuwa mkubwa sana, lakini tuweze kusema tu hivyo kwamba performance yake kidogo imeshuka.
Ni Clatous Chama huyu ambaye wanasimba wengi wanamwamini na mashabiki wengi wa Simba wanampenda. Taarifa inaeleza ya kwamba kocha Robertinho alikuwa bado hajaelewa, yani alikuwa hajapendezwa na performance ya Chama uwanjani, lakini mashabiki ukimweka nje Chama ni kwamba unatengeneza bifu, yani kocha akimweka nje Chama anatengeneza maelewano mazuri na mashabiki wa timu, unaweza ukaondoka hata wewe kocha. Hii vipi hii? Mashabiki wa Simba wamechangia kwa kiasi kikubwa kwa kuingilia mbinu labda za mwalimu akitaka kumweka nje wanalalamika inakuwaje Chama achezi. Hii vipi na haya ambayo yanatokea?
Au ukiangalia ni kweli pia chachu ya kusababisha yote ni pia ni mashabiki. Nakumbuka mechi ya Mbeya City, Clatous Chota Chama alitolewa dakika 36. Ingawa yeye ndo alitoa assist ya goli la kwanza la Saido Ntibazonkiza, lakini katika mfumo ule jinsi alivyoangalia, kwa sababu makocha anajua mambo mengi na yeye anajua mfumo huu nimeupangaje na mfumo huu ukoje. Kwa hiyo ule mfumo kwa siku ile Chama haikumfiti. Sasa alipotolewa dakika 36 mashabiki waligomba, lakini end of the day mechi iliisha goli 3-1. Kwa hiyo sometimes tusipelekee tu ile matakwa yetu sisi pasi na kuangalia matakwa ya kocha, kwa sababu kocha akija kwenye mikataba ana vitu ambavyo anawekewa, ana vifungo ambavyo anawekewa, bana, tunataka kombe hili, tunataka kombe hili, tunataka tufikishe hapa, tunataka tufikishe pale. Na yeye kocha pia ana ethics zake, lazima afanyaje nazo zifanyaje zifuatiliwe. Lakini sasa ukiangalia Robertinho baada ya kufanya vile, mashabiki walimtukana sana na waligomba sana, angalau walishinda ile mechi mpaka kusema kwamba Robertinho bana, utatuachia timu yetu, wewe utaondoka. Vile kwa kocha si sawa, kwa sababu hawa wachezaji ni binadamu. Sometimes you have good performance, sometimes you have bad performance. It depend na hiyo siku umeamkaje. Kwa hiyo siku ambayo Chama anaweza kamka performance yake sio vizuri, inaweza ikakosti timu. Kwa sababu gani?
Kocha anaogopa zile lawama za mashabiki. Anampanga mchezaji na akuta hata kama anafanya bad performance, unakuta anamwacha kwa sababu kuepuka zile lawama ambazo kwamba timu imefungwa kwa sababu umemtoa mtu fulani. Na ukiangalia mfumo wa Robertinho na Chama, Chama yuko slow, even if slow but sure, lakini ile slow yake ina advantage. Sometimes Chama yuko in ile ni incredible. Chama ni mzuri, lakini kwamba sometimes kuna mfumo ambao tunacheza na timu fulani lazima uchenji, kuna mchezaji fulani lazima atoke. Kwa hiyo Chama unakuta anapangwa, aliyakuwa kocha anaogopa ule lawama mashabiki. Kwa hiyo mashabiki nyinyi sometimes mnasababisha kwamba kunatokea vitu ambavyo Chama anapangwa, alafu kama mnampangia kocha, alafu matokeo yakitoka mnalaumu kocha. Example hiyo mechi ya juzi ambayo ile ishindwa, unaangalia kabisa performance ndogo Chama. Chama yule sio kukosa magoli namna ile, performance naona inabadilika kabisa. Chama yule sio kukosa nafasi creative na creative chances, nini chances zile ambazo ziko free, yeye anakosa namna ile. Kwa hiyo hapo kuna sintofahamu ambazo zinaletwa baadaye. Hiyo Chama huu tunamfahamu sisi au kuna kitu chochote kinatendeka mbele yake.
Nimesikia kwamba wapo baadhi ya mashabiki na wadau wengine wameanza kuchukua chukua kusema kwamba huenda kwenye mchezo huo labda pengine Mwamba wa Lusaka alipenyezewa mlungula mechi ya Azam pamoja na mechi ya Namungo.
Siwezi nikajaji sana kwa sababu hivyo vitu ni secret, the secret issues between Clatous Chama and Azam FC. Kwa hiyo sisi tu tunabaki kama ilitokea hivyo, inaweza ikawa kutokana na performance yake ya juzi ile iliyofanya. Kama ikutokea hivyo, unakuta unaangalia kabisa, unaona kabisa performance yake mwenyewe Chama pia na nani imeshuka kidogo. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hizo ni prediction, ni news ambazo ni za kufanyaji za utabiri tu kwamba mtu bana yule fulani alikula mlungula, lakini siwezi nikasema kwamba moja kwa moja alikula mlungula, ila tu performance yake yani ipo difference than tunavyomfahamu ule Clatous Chama, nini Chota Chama, yule ambaye wa kupiga visigwato ambavyo vinaweza kuivusha Simba katika hatua ya mbele, na yule Chama ambaye ana makali ukimwacha na wachezaji wawili hatari yake ni ngumu sana na kutengeneza assist. Kwa hiyo niseme tu kwamba sasa hivi amebadilika na performance. Kwa hiyo hizo rumors kwamba yeye anataka kuondoka au anadai zinawezekana zikawa ni za kweli.
Hivi kutaka kuondoka mchezaji kama Chama, hivi ni kwamba anataka kuisaidia Simba ifanye vizuri au anataka kukwepa zile lawama za kulaumiwa? Kwa sababu kwa mchezo wa Wydad amelaumiwa baada ya kukosa penalti, lakini pia mchezo wa Azam performance yake wengi hawakupendezwa nao, lakini pia kuwekwa benchi kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Hii vipi? Ni kutaka kufanyaje?
Tunaweza tukasema kwamba si kwamba yeye akiondoka kwamba ni kwamba Simba itakufa au nini, ila tu zinategemea na nini na mwenyewe ule uelewa wa mchezaji, kwa sababu mchezaji anaweza ikawa amepata ofa timu nyingine kubwa, kwa hiyo analeta sababu tu fulani au yuko under performance ili mradi aende timu fulani. Hizo zote zinawezekana. Mchezaji kuhama kutokana na nini na ule kupata ofa nyingine kubwa, kama the same unavyoona kabisa Clatous Chama kile kiwango chake ambacho tumekizoea sicho. Kwa hiyo ukaweza ikawa kuna timu nyingine imempa dau kubwa. Inaweza ikawa ni Azam, inaweza ikawa ni Yanga, inaweza ikawa ni Singida. Kwa hiyo we never know. Lakini kwamba kukua kwamba yeye Clatous Chama anataka kuondoka ili mradi kusaidia Simba ifanye vizuri, hiyo sio kweli tu. Yeye anatoka tu, anaondoka kwa matakwa yake, kwa machungu yake,
Kama mashabiki wameanza kumsonga.
na Simba itaendelea kufanya vizuri kwa sababu wapo wachezaji waliocheza kabla yake yeye na Simba imefanya vizuri.
Bwana, hao ni maneno ya Rosinho Simba, hili sakata la Clatous Chama Chota Chama kutaka kusemekana kwamba kutaka kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Asante.